Kuna mahali wakati mwingine watu wanaomba tu, wanaomba tu ili mradi. Naomba nikusaidie kuanzia leo. Badilisha setup ya maombi yako. Usipeleke hitaji lako lolote mbele za Mungu kabla hujalifanyia tathmini kwamba ili neno au ili jambo nalolipeleka kwa Mungu kwa ajili ya matengenezo, je, linakubalika mbele za Mungu? Lazima upate mstari wenye kusapoti hicho. Na unaposimamia huo mstari kupeleka hilo neno kwa ajili ya matengenezo mbele za Mungu, Mungu lazima atafanya. Ndio maana nasema ya kwamba maombi ni kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Maombi sio tu kusema na Mungu. Maombi pia ni kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Sasa unaposimama kwenye neno la Mungu, maana yake unamwambia Mungu umesema, Mungu umesema, na wewe ni Mungu, hata usemi uongo. Lazima ufanye hili. Na Mungu lazima atafanya, kwa sababu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipengele cha pili ni bidii. Ni bidii. Ili Mungu aweze kunyosha mkono wake akafanya matengenezo juu ya jambo lolote lile ambalo unamhitaji Mungu afanye, kumbuka linahitaji bidii katika maisha yako. Kwa kizungu tunasema diligence. Unahitaji kuwa na bidii. Katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 12, Mithali 12, katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12, Mithali 12 mstari wa 24, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mstari wa 27. 27 anasema mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Haleluya. Mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Ili mambo yako yapate kibali kwa Mungu na uweze kuona matokeo kwenye maisha yako, lazima uwe mtu mwenye bidii. Hutakiwi kuwa mtu mvivu. Neno bidii linaambatana sana na neno imani. Tunapozungumza uwe na bidii, maana yake ni uwe mtu usiyekata tamaa. Haijalishi umeomba leo, umeomba jana, umeomba juzi, umeomba mwezi umepita, umeomba mwaka jana, unatakiwa kusimama kwenye hilo hitaji lako, provided number 1, umethibitisha kwamba hili neno limekubalika na Mungu. Namba 2, lazima uwe na bidii. Simama hapo mpaka uone matokeo kwenye maisha yako. Usiwe ni mtu wa kuachilia kiurahisi, usiwe ni mtu wa kuvunjika moyo on the way, usiwe ni mtu ambaye wa kuachilia kirahisi. Watu wote waliofanikiwa duniani ni watu wenye sifa ya kuwa na bidii katika maisha yao. Yeyote unayemuona leo ambaye wewe kwako kwa macho yako yanasema huyu mtu hakika amebarikiwa, huyu mtu kwa kweli ameinuliwa, huyu mtu kwa kweli amefanikiwa, iko bidii ilikaa pamoja naye na ndio maana akafika hapo alipofika. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ni watu ambao hawana bidii, ni watu ambao wanakuwa watu wa kukata tamaa mapema, watu wanaachilia kabla hajaona matokeo. Ni bora ufe, haleluya, lakini kamata, simama kikamilifu, iwe itakavyokuwa. Sihitaji kuishi maisha haya, nahitaji kuona mabadiliko kwenye maisha yangu. Simama hapo. Anaongea na mtu, kitu kidogo kikija tayari wewe ushakata tamaa, wewe ushavunjika moyo. Nataka nikwambie, ukiwa ni mtu wa jinsi hiyo, Mafanikio sahau, kila siku utakuwa hapo hapo, kila siku utakuwa hapo hapo. Mtu mwenye kufanikiwa ni mtu yule mwenye kuthubutu. Haleluya. Biblia inatuambia habari za Petro ambapo walikuwa na wanafunzi kwenye boti, walikuwa wanavuka wanakwenda ng'ambo. Wakati wanavuka wanakwenda ng'ambo, mara boti likaanza kusukwasukwa, sukwasukwa na upepo mkali, hali ikawa ni tete. Ghafla Yesu akatokea, akawa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wa Yesu walipomuona wakastuka, wakafikiri wanaona mzimu. Lakini Yesu alipoona kwamba wanafunzi wake wamestuka, akajitambulisha haraka, msiogope, ni mimi. Hey! Petro anaitwa kimbelembele, lakini wakati mwingine kimbelembele kwa Mungu kina faida. Kimbelembele kwa wanadamu kina hasara, lakini kimbelembele kwa Mungu kina faida. Haleluya. Petro akapiga kelele akasema, kama ni wewe Yesu, nikamuru na mimi nije. Yesu akamwambia, ha, hilo tu, kaa, njoo. Petro akatoka kwenye boti, akaanza kutembea juu ya maji. Akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji. Baadaye akageuka nyuma, akaona wimbi linakuja, akaingia shaka, akaanza kuzama. Lakini nampenda Petro, pamoja na kuzama akakumbuka ya kwamba yuko Master Mnazareti, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Akapiga kelele akasema, Yesu nisaidie. Geukie jirani yako mwambie, kama kuzama utataka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine hali imekuwa, haleluya, badala ya kuchukua hatua na kupiga kelele, wao ndio kwanza wanalia machozi. Machozi hayakusaidii kitu bwana. Nilikuwa naangalia nini tafsiri ya machozi. Mtaalamu mmoja akanambia machozi maana yake 99% ni hisia na 1% ni maji, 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 maji. Maji 1%, hisia 99%. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akapiga kelele, Yesu nisaidie. Yesu akanyosha mkono wake, akamdaka, akamuinua, wakatoka wote mpaka wakaingia kwenye boti. Baada ya kuingia kwenye boti, Biblia ikasema ile tufani ikakoma saa ile. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wangapi? Namba moja, Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi watatu, closest disciples 3. Lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 72. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Lakini hebu nikuulize hapa, katika wanafunzi wote Yesu alikuwa nao, yupi alitembea juu ya maji? Mmoja tu. Mmoja ambaye alithubutu. Akasema, wewe mauti kaa pembeni, mimi ninapita na nitafika. Kama Yesu wangu amesema, lazima ili litimie kwenye maisha yangu. Naongea na mtu, achana na kukata tamaa, achana na kuvunjika moyo, maisha yanaendelea. Chukua hatua. Sijui nisemeje. Haleluya. Ninapata tabu. Wewe si ushampa Yesu maisha yako? Sasa shida yako ni nini? Kama umeshampa Yesu maisha yako, wewe uko salama. Yesu akasema, yote ajaye kwangu sitomtupa nje kamwe. Uko salama, uko ndani ya Yesu. Ukifa unaenda mbinguni. Kuna sababu gani ya kuogopa mauti? Mauti kwako ishawekwa pembeni. Fight maisha yako, fight maisha yako, fight maisha yako. Hakuna kitu kinachoniuzi na kinaniboa kama umasikini. Siupendi umasikini na sitaki umasikini kwenye maisha yangu. Ni uamuzi tu. Na njia mojawapo, kuwa na bidii kwenye maisha yako. Acha kusikiliza kelele za watu. Kelele hazikusaidii. Sikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kelele za wanadamu hazikusaidii kitu. Haleluya. Kwa maana wengi wao hawakupendi. Kuna mtu mwingine anakaa analia machozi, mimi mbona hawanipendi? Fulani kaniambia ananichukia. Ngoja nikwambie bwana, utake usitake utachukiwa tu, na utake usitake utapendwa tu. Kwa hiyo wapo wanaokupenda na wapo wanaokuchukia. La msingi sio nani ananichukia, nani ananipenda. La msingi maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Hey!
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tumeokolewa. Haleluya. Biblia inasema kwamba tumetolewa wapi? Asante mwanangu kwa kunielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ungekuwa unaelewa jinsi ambavyo unaonekana kwenye ulimwengu wa roho, usingeishi maisha hayo. Yaani narudia tena, yaani ungekuwa unajitambua vile unavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, usingeishi maisha hayo. Shetani anaelewa kwamba wewe umewekwa alama ya damu ya Yesu. Shetani anafahamu kwamba wewe ni namba mbaya. Shetani anaelewa kwamba wewe sio mtu wa kusogelewa sogelewa. Shetani anaelewa wewe ni mtu wa kufanikiwa. Anajua hilo kwamba wewe ni wa kufanikiwa. Hivi unafahamu kwa nini Mungu alisema sintokufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu? Unaelewa kwa nini? Unaelewa? Unaelewa kwa nini Mungu alisema hivi? Unajua wakati mwingine inatakiwa ujipe moyo mwenyewe. Usingoje mtu mwingine akutie moyo. Jipe moyo mwenyewe. Mwambie kwa jina la Yesu ninaweza. Kwa jina la Yesu inawezekana. Kwa jina la Yesu mimi sio masikini. Kwa jina la Yesu nitapata kazi. Kwa jina la Yesu nitasaidia masikini. Haleluya! Ishi maisha hayo. Sasa unasubiria ubebwebwe tu, ubebwebwe. Ngoja nikwambie, kabla hujabebwa lazima ubebe. Watu wengine wanataka kubebwa, lakini swali la kujiuliza, umebeba wangapi wewe mpaka unataka kubebwa? Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Haleluya. Lazima upokee alafu ndio utoe. Sasa unataka kubebwa wakati wewe huna unayembeba, huna unaobeba. Beba kwanza. Ngoja nikwambie, huwezi kupendwa na watu kama wewe mwenyewe hujipendi. Yaani ukweli ndio huo. Kama unataka watu wakupende, kama unataka watu wakuone wewe babu kubwa, anza kwanza kujipenda mwenyewe. Haleluya. Alafu jiangalie kwenye kioo, hey, say hakuna mtu mahi kama mimi. Haleluya. Niko vizuri, niko vizuri. Unajua ukijikubali mwenyewe, haleluya, maisha yako yatakukubali. Unajua issue iko kwenye mindset, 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 mindset. Sijui naeleweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe mwenyewe uko kichwani umejikataa, mimi ni nani bwana? Mimi si tu. Mimi wa kuolewa. Mimi nitafika wapi? Baba yangu alikufa na ugonjwa huu. Mama yangu alikuwa masikini, mimi ndio niwe tajiri. Tanzia wapi? Lakini nasikia sikia wanasema Yesu anabariki, Yesu anabariki. Utaishia hapo hapo. Na kila anayekuangalia, unajua kwa sababu ni kitu kinachoshughulika na brain. Haleluya. Vile ambavyo unajitangazia, akili yako nayo inakamata. Sasa akili yako ikikamata, inateremsha huku kwenye utekelezaji. Unaanza kuishi, wewe mwenyewe hujielewi, lakini unaanza kuishi kulingana na kile ambacho kiko kwenye. Kila mmoja huwa huishi kulingana na mawazo yake kichwani. Asifiwe sana. Sasa kama umejikataa, kuanzia huku umejikataa, na huku kiutendaji nako utajikataa tu. Yaani utajiona tu kwamba kwa nini nivae hivi viatu bwana? Ngoja tu nivae kanda mbili. Si hapo tu naenda. Kuna haja gani nivae sketi na blouse? Si kanga tu inatosha. Unabandika kanga. Yaani maana yake hapo ni kwamba kile kilichokuwepo kichwani ndio kinajidhihirisha. Alafu tukikuangalia huku nje tunakuona magazeti kibao. Zamani yalikuwepo magazeti Mzalendo, Uhuru, siku hizi kuna Nipashe, umeandika hayo yote, moja huku kiunoni, moja kifuani, moja juu. Sikiliza bwana, nyuki hawaendi kwenye maua yasiyokuwa na nini? Unaelewa maana yake? Mtu anayejipenda atamfuata mtu anayejipenda. Haiwezekani mtu anayejipenda akafuata mtu asiyejipenda. Hicho kitu hakipo. Kama wewe ni mtanashi, inakueleza. Yaani uweze ukawa na ndoto za alinacha kwamba nataka siku moja niolewe na yule jamaa yule. Yule jamaa yuko vizuri, jamaa kaenda shule. Jamaa wewe tukikuuliza darasa la pili.
Hicho kitu hakipo brother, hicho kitu hakipo my sister. Lazima ustruggle. I want to be married by that guy, and that guy has gone to school. For that matter, I have to go to school also. Haijalishi mazingira yakoje, lazima niende shule, lazima niende shule. Unapambana hapo. Utaolewa na yule, lakini utaolewa na anayefanana na yule. Bidii. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo yanataka yakae sawa sawa, hakuna shida. Mungu ameachilia neema, Mungu ameachilia mgao, mambo yatakaa sawa, lakini unayo bidii ndani yako. Umeombewa mara ya kwanza, mara ya pili, ai, imeshindikana hii. Mimi na mimi na mimi naweza kufanikiwa kweli? Nimeombewa siku mbili, hakuna chochote kilichotokea. Yaani unajua nimeenda niombewe na Askofu Michael, siolewi, lakini toka nimetoka pale ndo hamna hata mmoja aliyenisalimia. Shida unakili nini? Bidii yako lazima iwepo ya kukamata ile kweli unayoiamini, alafu unaiingiza kwenye vitendo. Haleluya. Unatembea kwa ujasiri, unasema mimi mambo yangu yako super. Haleluya. Hata kama una kiatu kimoja, piga kiwi kiatu chako. Una gauni moja, fua nguo yako vizuri, piga pasi vizuri. Huna perfume, tafuta ndimu au limao, bandika hapo, mambo yako yanakuwa sawa. Woo! Hallelujah. Hey, huyo si umezoea kukaa naye mara kwa mara eh? Sasa siku moja atakuuliza, mpendwa, samahani, nimevumilia nimeshindwa. Umepaka perfume gani? Unamwambia hii perfume haipatikani tu kiolela olela. Na inatakiwa uwe na hela ndefu kidogo. Maana kuipata kwake shughuli. Maana unajua mambo toka yameingia mambo ya COVID, malimao yamekuwa bei mbaya. Hayapatikani kiurahisi. Kwa hiyo ukipaka perfume inayoitwa limao, mambo yako hayatakuwa ya kawaida. Kwa sababu atakutafuta hakupati. Hata ukimwambia nimepaka perfume moja inaitwa lemon, atatafuta hiyo hapati. Geukie jirani yako mwambie umeipata hiyo. Alafu mwambie jipange vizuri, jipange vizuri. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Niongee na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajijua kama wewe ni maana? Maana Mungu alikuumba alafu akakutazama akasema huyu mtu ni mwema, mzuri kabisa, mzuri. Sasa wewe ubaya wako umetoka wapi? Lazima ujue kama kuna mtu anakuambia wewe mbaya, ujue huyo ni pepo, muongo. Haleluya. Wewe ni mzuri. Si umwangalie jirani yako kama anafanana na wewe. Muangalie. Anafanana na wewe. Alafu kwa taarifa yako anapokuangalia na kuonea kijicho, ningekuwa kama huyu. Achana na ningekuwa kama huyu, uwe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, lazima uwe na utii ili mambo yako yaweze kukaa sawa. Unapotengeneza jambo lolote, unapohitaji msaada wa Mungu ili mambo yakae sawa kwenye eneo lolote lile, kumbuka unahitaji neno la Mungu, unahitaji bidii na unahitaji utii. Lazima uwe mtii, mtii wa neno la Mungu. Kuna upande mwingine wa shilingi, kuna kitu kinaitwa utii. Haijalishi neno limekuumiza, haijalishi alikubaliani na wewe, lakini kubali, tii. Na kama unaona ngumu kutii, hebu tamka hilo neno kwenye kinywa chako kwa sauti. Tamka hilo neno. Si alitaki kuingia moyoni Bwana. Sasa wewe una shida, ambaye nimeamua, nimeamua. Litamka hilo neno kwa sauti. Kila siku unapotamka shetani anasikia. Kila siku unapotamka shetani anasikia. Kila siku unapotamka shetani anasikia. Siku itafika ataachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna mimba hujazaa, tamka. Haleluya. Limebarikiwa tumbo langu maana kuna mtoto wa kiume. Watu wananiulizaga, wewe Askofu Michael, kwa nini unapenda watoto wa kiume sana? Yaani kila ukimwombea mtu mtoto wa kiume, kila ukimwombea, hiyo mimi si kwamba na sio kama napenda, mimi huwa inakuja tu. Fyu.
Na siku moja nikajaribu kujifanya eti niombe mtoto wa kike. Mtoto wa kike akazaliwa wa kiume. Nikupe mfano mmoja wa matengenezo. Nikupe mfano mmoja wa matengenezo. Haleluya. Katika kitabu cha Hagai, katika kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai, tusome tu kuanzia sura ile ya kwanza. Biblia inasema maneno haya: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likamjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakaa au mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Sema amina. Sema amina.